Basi nikwambia naenda kwenye maombi. Maombi yalikuwa mazuri.
Kwenye maombi, kwenye maombi mpaka saizi, kweli kweli kweli, kwenye maombi mpaka saizi.
Mama, mbona saizi saa 1?
Kwa nini umechelewa? Kwa nini usije saa 10?
Mama,
Kweli ulikuwa kanisani wewe?
ndiyo mama.
Kweli kanisani, kanisa gani ambayo wanasali usiku mara mlale?
Ni jirani, jirani, kuna nini?
Mtoto huyu bwana.
Kuna nini jirani?
Ah, yaani huyu mtoto ananikera, ananikera.
Ah, amefanyeje?
Eti amelala kanisani.
Ah,
Amelala kanisani ndio anafika saizi mkazi mingi na sijui kweli amelala kanisani.
lakini mama, si ni heri mtoto aliyelala kanisani kuliko aliyelala kwenye baa, kwenye pombe, kunywa pombe au kufanya mambo ya ajabu.
Mamdogo, mamdogo nikwambie wewe ni mzazi.
Ndiyo, pamoja na kwamba
Utajuaje kwamba kweli alikuwa kanisani?
kweli alikuwa kanisani, hawezi kusema uongo.
Unajua inaumiza mamdogo. Kweli mtoto akalale kanisani anafika saizi kweli?
Ni kweli heri aliyelala kanisani, mtu wa Mungu wa jirani, kwa kuliko aliyelala kwenye mapombe, aliyelala kufanya umalaya, alafu baadaye akakuletea mimba.
Huyu anakera, anakera, yani natamani sasa sijui aendage kwa babake.
Unaonaje sasa? Bora aliyelala kanisani, mtumishi wa Mungu, bora aliyelala kanisani, akileta mimba nyumbani.
Hapana, inakera. Ila kwenye mimba hapo hapana. Lakini sasa nitajueje kama amelala kanisani?
Mama, mbona nikuaga?
Hata kama uliaga unakuta mimi humo ndani silali, naanza kuwaza kusema sijui yuko kanisani, sijui yuko wapi, alafu nachelewa. Ungekuja saa 10.
Mama, saa 10 vibaka saizi ni wengi.
Vibaka wengi.
Unakuwa usiku mama, mkesha.
Sasa mimi nitajueje kwamba wewe ulilala kanisani?
Mama, unaona ukiwa unaumwa mimi ninavyokuombea, yaani maombi
Unaniombea sasa hivi saizi mikazi mingi nataka nifue vyombo viko ndani, sasa mimi nafanya.
nafua mimi.
Hapana jirani, atafua kwa sababu aliyelala kanisani ni bora kuliko aliyelala huko nje. Nje huko kuna mambo ya ajabu, mtu anajikwaa kwa mengi, lakini akiwa na neno la Mungu nakuwa ni msaada kwake.
Jirani, nashukuru jirani, ila nanikera, mwambiage na wewe kanisani awe na wai kanisani akae masaa haya mawili au moja, sio anashinda kanisani analala kanisani.
Msamee jirani, msamee, msamee mtoto. Nitakuwa namwambia, nitakuwa namwambia mawili, lakini bado yanakuwa hajajitosheleza. Kunakuwa kuna vingi vya kuna kushuhudia, kuna kuomba na anaomba kwa sio kwa ajili yake, hata kwa ajili ya familia nzima.
Nimekuelewa jirani, nashukuru, nashukuru sana, ila alinikera.
Mnapata ukombozi kupitia huyu mmoja, anafanyika baraka kwenu nyie wote. Sawa jirani?
Sawa, nashukuru.
Asante, asante kwa kutuelewa.
Mama, si unaona venyewe nakuombeaga mpaka unapona mama.
Ni kweli, lakini unanikera hata ungekuwa wewe.
Mama, ningekuwa kama mabinti wengine malaya wanavaa visuruali, wengine wanavaa vinini vichupi.
Vinini?
Tena sasa hivi wanavaa vichupi kabisa, wanavaa hadi vichupi wanatembea. Ungefurahi, ungesema huyu ni mtoto wangu. Heri ni
Nisingefurahi, sio unanisemesha semesha wakati umenikosea. Unanisemesha semesha. Kwa hiyo unataka kunihubirie na mimi?
Ndiyo, ndiyo.
Unataka kunihubirie?
Mama, wewe ni mamangu, lazima nikuhubirie, nikwambie ukweli. Ningekuwa kwa mwanaume ningeshika hata Biblia hii, ningekuwa nina ujasiri.
Utaponeje pasipo kusikia Injili?
Wanashikaga tu hadi waganga wa kienyeji Biblia wanashika tu.
Lakini mama, usinanijua mwanao.
Lazima uwe na wasiwasi, wewe ni mtoto wangu.
Lakini si umeona matokeo ndani ndani mkilala.
Ila kuniombea mtumishi, ananiombeaga.
Je, amani? Unaona sasa, unaona.
Unakuta napona.
Unaona kumbe anafanyika baraka kwako.
Yaani ananiombea ila ananikera.
Hapana, maombi ni dawa. Kama watu wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, sisi tunaomba Mungu anatusikia, tunakuwa wazima. Si ni bora yupi?
Ngoja
Ni bora yupi?
kwa nifue mimi mama.
Bora mwache afue, mwache
Labda hapo kazi
Nafua na deki, naosha na vyombo.
kazi zote utafanya.
Mama.
Usirudie kurudi usiku ila.
atarudia.